Hello, hii inaitwa Paul Magola. Hii ni channel namba moja kwa ajili ya wajasiriamali wote, kwa wale ambao wanapenda kujifunza kuhusu mambo ya biashara, kuhusu mambo ya uchumi, kuhusu mambo ya siasa na kuhusu mambo ya psychology na mahusiano. Listen, this is the best entrepreneurship you have. Keep on subscribing na kuomba sana uweze kusubscribe hapa chini, kwa sababu maeneo moja kati ya maeneo muhimu ambayo tunayagusa hapa ni jinsi ya kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lolote ulilopo. Na mimi naitwa Paul Magola. Leo tunakwenda kuongelea kuhusu mambo ya sales. Sales, jinsi ya kuweza kuuza. Listen to me. Basi kuna makosa makubwa sana ambayo yanayofanywa na watu wa mauzo, wauzaji. Yawezekana kwa unasema kwamba labda pengine ni wale, ninapoongea kuhusu wauzaji, unasema kwamba labda ni wale wenye biashara, wale wenye mitaji, wale wajasiriamali au wale watu wanaofanya kitu fulani na nini, lakini you and I, 97% ya maisha yetu, mimi na wewe, wote ni wauzaji. Sikiliza kimakini, unaweza ukawa unauza kwa maana unauza maneno kwenye upande wa siasa. Kuna wauzaji of course, sales people kwenye upande wa uchumi economics, lakini pia kuna upande wa mambo ya dini, unauza kwenye upande wa dini au unauza kwenye upande wa mahusiano, whatever area that you are involving, that you are engaging, ambayo inahusisha kuhusu mdomo kuweza kuconnect, kuleta watu pamoja au kuweza kusogezea wateja wako na kukutanisha na watu ambao unawahitaji, meaning unauza maneno kuweza kupata pesa. Mwanasiasa anapokuwa yuko jukwaani, anaongea, anauza maneno. Anapouza yale maneno, people they buy their words, they vote for him, then he be selected to the next level of life. Same same kwa upande wa mambo ya uchumi. Upande wa uchumi lazima uweze kujifunza kuuza. Unaweza ukawa unauza, wewe ni mwanamuziki, mchezaji, mkimbiaji, wewe ni labda ni mjasiriamali, wewe labda mfanya biashara, au labda wewe ni mtu ambaye unafanya kitu chochote kile, as long as uko hapo kwenye mambo ya uchumi, maana yake wewe unauza. Unaweza ukawa uko kwenye upande wa dini, church industry, labda Jesus industry, meaning unatumia jina la Yesu Kristo ama Mtume Muhammad ama Baba Mungu Baba kuweza kuwaelezea watu, kuwafundisha hicho kitu. Unatumia mdomo, unauza yale maneno, una convey yale maneno na hisia za watu. Baadaye watu wanatoa kama ni sadaka, wanatoa nini, wanatoa mchango, they give you support in any way anyhow. Baadaye unapata pesa, meaning you are selling. Yawezekana uko mzuri kwenye upande wa mahusiano, unafundisha mahusiano au uko kwenye mahusiano au unajua jinsi ya kuweza kuwasogeza watu kwenye mambo ya mahusiano na nini na nini, then they pay you money. Labda unaandika vitabu vya mahusiano au labda unaelezea vizuri kuhusu mambo ya mahusiano. Kumbuka asilimia kubwa sana watu wanasema kwamba siku hizi hamna wanawake wazuri, siku hizi hamna wanaume wazuri. Yani kuna wewe unajua jinsi ya kutrigger situation na kuwaleta wale watu pamoja kwenye mahusiano. Maana yake nini? Maana yake wewe tayari uko kwenye upande wa kuuza. Mwingine anaweza kuambia Magola, mimi sio muuzaji, lakini anafanya kazi ofisini. As long as you're using your mouth to connect people, to bring people together, wewe unauza, you selling. 90% ya watu, ngoja nikupe sasa siri moja ambayo ni ya ajabu sana, kwamba 90% ya watu hawapendi kununua wanachouziwa. Yaani 90% ya watu duniani hawapendi kununua kile kitu wanachouziwa. Meaning unaweza kuwa unataka kuuza labda maybe mark pen, labda unataka kuuza labda mchele, unataka kuuza labda mafuta, unataka kuuza labda nini, tuseme labda kitu chochote kile ambacho unataka kuuza, labda chumvi, labda unataka kuuza mafuta, unataka kuuza nini. Kuna mtu kanikumbusha kwamba unataka kuuza chumvi kwa sababu inaonekana jana hapakuwa na chumvi. Kwa hiyo unaweza kuwa unataka kuuza kitu chochote kile, lakini kumbuka unauza nguo, unauza labda nafaka, unauza kitu chochote kile, au labda dhahabu na nini. Watu wengi 90% hawapendi kuuziwa. But what do we do here? Ngoja kwanza nikupe research. 60% kati ya hii 90 huona kama wanapigiwa makelele, yani na yule muuzaji, bana, he is too much annoying, yani hivyo anaongea sana, anaongea bana, mimi naona kama anazingua. Kuna watu wengine kama asilimia kama 60 wanaona kama huyu mtu he is annoying, yani anazingua au anawapigia makelele. Lakini kwenye hiyo 60, 40% hutumia utu kumsikiliza yule muuzaji, yani kwamba as long as ni kijana mwenzangu, as long as ni mzee kama babangu, as long as ana umri wa mjomba wangu, as long as ana umri wa mamangu, as long as ana umri wa dadangu, as long as ana umri wa mwanangu, let me listen. So 40% hawa ni wanakusikiliza kwa kutumia nini? Utu. Sio kwamba wanapenda, no, wanakusikiliza kwa kupitia utu. Then after 15% hawa ni watu ambao hudiriki hata kabisa, yani kukashfu bana, hii mtu tolea hapa hivi vitu bana, bana, usio unakuja hapo usete hicho kitu chako hivyo. Yani hawa sasa 15% wao ni hawataki kabisa, they don't even want to listen. Lakini kwenye hii 15%, 5% hukaa kimya. Hawa watu they don't say anything.
Unakuja unakuta kwenye crew unaelezea kuhusu idea yako, kama ni kwenye chama, kama ni kwenye siasa, kama ni kwenye mambo ya uchumi, kama ni kwenye mambo ya biashara, kama ni kwenye mambo labda ya dini, kama ni kwenye mambo ya mahusiano na nini, utafika utaelezea, utaelezea, utauza maneno yako, utaongea vitu vyako, utaongea vitu vyako. This 5% they won't react to anything. If they can react, wengine wanaweza wananong'ona, wananong'ona tu kimoyomoyo, lakini hawezi kuonyesha kitu chochote kile. So mimi na wewe, 97% ya maisha yetu ni kuuza. Tunaishi kwa kuuza, lakini what do we sell? Yani kwa wewe ambaye labda uko kwenye kampuni, uko kwenye biashara, wewe labda mjasiriamali au mfanyabiashara na una bidhaa fulani ambazo unategemea kuuza. Listen, unapotaka kuuza hauendi kuuza ile bidhaa. Cha kwanza unakwenda kuuza kitu kinaitwa hisia, emotion. Yani unamtengenezea yule mtu fikra, yani picha ya kile kitu ambacho uko nacho. Let's say unaweza ukafika ukamwangalia yule mtu ukamwona, okay, huyu mtu anaonekana kama anasumbuka na mambo ya njaa sana. Utaanza kuongelea kuhusu mambo ya mapishi, utaanza kuongelea kuhusu vitu vyovyote vile, kitu chochote kile, utaangalia kitu cha kuweza kukiongelea ambacho unaweza ukaiconvey zile hisia zake na ile bidhaa ulionayo, ndipo akaanze kuiona picha ya wewe kama wewe ni muuzaji bora. Kwa hiyo 97% ya maisha yetu mimi na wewe unayenisikiliza hapa, I'm selling words. Mimi sasa hivi mimi nauza maneno na wewe pia unauza maneno. Utakapokwenda nyumbani utauza maneno, utakapoingia YouTube unauza maneno, utakapokwenda yani tunauza maneno. Kwa hiyo kwa sababu 97% ya maisha ya watu duniani ni mauzo, 97% ya watu duniani wote wanauza. Maana yake ni nini? Ni lazima uweze kujifunza kufanya nini? Kuuza. Lazima ujifunze kuuza. Uko kwenye siasa, lazima ujifunze kuuza. Uko kwenye uchumi, lazima ujifunze kuuza. Uko kwenye dini, lazima ujifunze kuuza. Uko kwenye mahusiano, lazima ujifunze kuuza. Uko kwenye jamii yoyote ile, lazima ujifunze kuuza. Na kama hujui kuuza, maana yake you are out of the game. Maisha yako yanaweza kuwa ni magumu sana. Na kama ndo kwanza unakuungana na mimi hapa, na kuomba subscribe hapa chini kwenye hii channel ya Paul Magola, kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa nakwenda kukufundisha hapa ya kuhusu jinsi ya kuweza kuanza biashara yako, ujasiriamali, jinsi ya kuweza kukuza ile kampuni yako ama taasisi yako kuweza kufanya vizuri na kisasa zaidi. So ya 97% ya maisha yetu mimi na wewe yote ni wauzaji. Yani mimi na wewe, inawezekana wewe hauuzi chochote ufanye nini, lakini 97% ya maisha ya watu ya binadamu duniani ni kuuza. Yani chochote kile unachotaka kukifanya ili kiweze kufika mbali, lazima uweze kujua kukiweka kwenye akili, ukitoe kwa maneno, halafu mtu anunue maneno ndio akanunue ile bidhaa. Acha nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Watu cha ajabu sasa kwamba watu hununua nia, yani watu wananunua nia, na hakuna mtu hata mmoja anayenunua bidhaa na sio bidhaa yako. Meaning, unapokuwa una bidhaa yako mkononi, cha kwanza ni lazima uweze kuconvey, kutengeneza story na yule mtu, uweze kujua nia yake ni nini, yani yeye anatamani kupata kitu gani, nia ya yule mtu ni nini, na nia ya yule mtu sasa utaangalia, yani mteja huyu hapa nia yake, yani mimi na wewe tunapoingia sokoni tunatafuta nia ya huyu mteja na matarajio yake. Nia yake ni nini? Nia yake labda ni kupata elimu, of course anahitaji labda vitabu. Okay, anahitaji labda vitabu kama hivi hapa. Mfano, I wrote this book, kitabu kinaitwa Fumbuka Muujiza wa Mafanikio. So unaweza kukuta labda huyu mteja nia yake labda ni kupata elimu, kwa maana kwamba kupata kitabu chenye maarifa mazuri ya kumfumbua kwenye upande wa mambo ya maisha yake au biashara zake au labda kitu chochote ambacho anapenda kukifanya. Pili, nia yake inawezekana huyu mteja ikawa ni dini, anahitaji kukua kiimani. Mimi lazima wewe sasa uweze kuangalia kama unamconvey vipi huyu mteja kuweza kumuingiza hapa kiimani, kumfundisha kidini aweze kukua kidini. Hapa huyu mtu anahitaji kukua labda kiuchumi. Kwa hiyo lazima unapokuja ukajua mteja wako kwamba nia yake sana sana ni nini, inakuwa ni virahisi zaidi kuweza kuperceive au kuweza kupenyeza vitu vyako kwenye nia yake. Inawezekana ni mahusiano, labda changamoto ni mahusiano au siasa, au pengine nia yake ni kupata bidhaa ya aina fulani. Kwa hiyo unapokuja wewe kwa ajili ya kuja kuuza, ni lazima cha kwanza usome nia ya yule mteja, kwa sababu ukitakapojua nia ya yule mteja, mfano tulienda kwenye kampuni moja ya network marketing ambayo nilienda kama of course kwenda kufundisha Burundi, lakini baada ya kumaliza kufundisha, huyu jamaa kama amekuja, alikuwa na product ni network marketing ambayo ina system ya watu kuingizana wanapata pesa na nini, lakini huyu jamaa alikuwa yuko na product. Tulivyoangalia ile niche ya watu ambao waliokuwemo ukumbini, niche yani ile nani, aina ya wale watu waliokuwemo ukumbini, hakuna wazee.
Lakini this guy akatumia muda mrefu sana kwenye upande wa nia kuelezea kuhusu mambo ya magonjwa. Unajua, mfano hii dawa inasaidia si prostate cancer, lakini vijana waliokuwemo most of them ni under 40, ambao obviously unaweza ukapima prostate cancer ukiwa na miaka kuanzia 45 kwenda juu, unaweza ukafanyia prostate examination. Lakini this guy ametumia muda mwingi sana kuelezea kuhusu ile bidhaa yake na sio kuelezea nia ya wale watu, yani nia, hajajua kwamba soko lake ni nini. Meaning ametumia muda mwingi on the waste part kwenye ujinga na kuliko baada ya kwenda kulifaa kukimbia kwenye kwamba okay, hawa watu kwa sababu ni vijana wengi hawana magonjwa ya magonjwa sugu au magonjwa makubwa, si pressure manini, kwa sababu wengi wanahitaji kipato, kwa sababu they want to live good, they want to live well, they want to have men money, they have to travel in different places. Na hiyo kampuni pia ina offer pia mambo ya safari za kimataifa za kwenda mbalimbali ambako watu wanalipiwa. But this guy akatumia muda mrefu sana kuelezea kuhusu mambo ya bidhaa, kwa maana ya kwamba ya tiba na nini na nini. Sasa ukimess up tu, utakapo kupoteza muda mwingi kumwelezea mtu kuhusu bidhaa yako ukashindwa kumatch na nia yake, unachengana na soko. Kwa hiyo lazima cha kwanza uweze kujua nia ya yule mteja ni kitu gani. Sasa jinsi ya kujua nani unaweza kumuuzia nini, this is the big challenge. Mfano, umeingia kwenye ukumbi unawafundisha watu labda kuhusu kama hivyo kampuni labda network marketing, au labda kampuni linalotoa labda bidhaa za mambo ya urembo, kampuni labda linalotoa labda perfume nzuri, kampuni labda linalotoa labda chemicals za aina fulani fulani, kampuni labda linalotoa hivi na hivi. Yani lazima cha kwanza uweze kujua niche yako, watu wako hawa ni wa aina gani. Kitu cha kwanza sasa, hii namba tatu, lazima ujue bidhaa yako. Okay, naingia kwenye mauzo na bidhaa ya aina gani? Labda ni ya urembo, labda ya virutubisho, labda ni dawa. Tuseme labda na bidhaa kama hivyo inasaidia prostate cancer. Kwa hiyo kwa sababu inasaidia prostate cancer, faida zake ni nini? Faida yake kwamba mtu akiitumia anaweza akapona labda kwenye upande wa magonjwa hayo, labda au na bidhaa ambayo labda ni lotion inasaidia kuondoa labda tuseme nini machunusi. Lakini faida zake nini? Faida zake ni hii hapa kwamba ni kuondoa chunusi. Cha pili lazima uangalie ubora wake. Okay, ubora wake nini? Mtu anapokuwa anaitumia labda anaweza akapata side effect, labda kuna madhara mengine baada ya kuwa ameshatumia ule mto, au kuna matatizo mengine baada akayapata, lazima pia uweze kujua ili uweze kuieleza vizuri. Lakini kikubwa cha muhimu ni hapa hapa, ni lazima uweze kujua gharama. Listen, unakutana na kijana ambaye kipato chake ni kidogo, lakini wewe unataka umuuzie, unatumia muda mwingi kumwambia kumuuzia kitu cha laki, wakati labda yeye anafanya kazi au anafanya kibarua, mshahara wake labda ni shilingi 200,000. Mimi wewe unahitaji shilingi laki au 150,000 aweze kudonate kununua bidhaa zako. You are wrong timing, kwa sababu business is all about timing. Biashara au mauzo yanahusiana na mambo ya timing. Ni muda gani uweze kunegotiate na yule mteja wako, na ndio maana ukitaka kufanya vizuri kwenye mambo ya sales ni lazima ujifunze kuweza kujua okay, ni muda gani labda mteja wangu kwanza anapata kiasi gani labda kwa mwezi, kipato chake kikoje, historical background ya kipato chake. Lakini baada ya hapo ni lazima uweze kujua, je, anaweza akanunua bidhaa ya mpaka kiasi gani, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kukuta hii bidhaa ni ya 200,000, mteja wako mshahara wake labda ni shilingi 150,000 au 200,000, hawezi kununua hiyo bidhaa. Lakini kuna bidhaa nyingine ya shilingi 50,000 on at this product my customer can buy. Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba okay, badala ya kutumia muda mrefu sana kumwelezea kuhusu bidhaa ya gharama kubwa, unaweza ukaenda kwenye kutumia muda mfupi kumwelezea bidhaa ya gharama ndogo ambayo anaweza akaiafford. So sometimes you have to be very curious, lazima uwe mdadisi kuweza kujua hata ikibidi kipato cha mteja wako. Kwa hiyo jua wahitaji ni watu wenye changamoto zipi. Unapokuwa umeshaijua bidhaa yako ambayo unayoiuza, lazima ujue kwamba wahitaji wenye hiyo product ni watu wenye changamoto zipi. Mfano, huwezi kuniuzia mimi dawa ya product au bidhaa ya kutibu sijui tuseme labda kisukari, mimi sina kisukari. Huwezi kuniuzia mimi labda dawa ya kutibu huwezi kwenda kwa vijana ukauza dawa sio ya kunyoa sio ndevu wakati hawana ndevu, hawajaanza kuota ndevu. Huwezi kwenda kuuza bidhaa kwa watu labda bidhaa ya mambo ya urembo, of course labda kwa wanaume ambao of course obviously labda hawana hiyo interest. Kwa lazima uweze kujua, na huwezi kwenda kuuza labda nguruwe wakati watu unaowauzia ni Waislamu hawatumii nguruwe. Kwa hiyo huwezi kwenda kujua labda samaki mwenye magamba wakati unaenda kuwauzia labda pengine ni watu wenye nini, labda tuseme ni Wasabato ambao hawali samaki mwenye magamba. So you have to learn, lazima uweze kujua changamoto za watu ambao unaotaka kuwauzia. Lakini cha tatu hapa kwenye tatu B, tatu A, Jua kipato cha mteja wako, jaribu kuwa mdadisi bana. Okay, na appointment ya kwenda kuongea na mtu fulani kuhusu bidhaa zangu za aina fulani au kuhusu bidhaa za kampuni yetu za aina fulani, lakini je, kipato cha kampuni yao kikoje? Will they manage au afford to buy our product? Kwa sababu our product is a bit expensive. Je, wataweza kununua? Au umeitwa labda wewe ni mwanasiasa, umeenda kuongea na watu sehemu fulani, lazima uweze kujua kwamba okay, hawa watu ninakwenda kuongelea kuhusu wao kuchangia labda kuhusu mambo ya shule, lakini kipato chao ni cha chini. Je, naweza vipi kuongea na hawa watu? Kwa hiyo lazima uweze kudadisi kipato cha watu ambao wanaenda kunegotiate au kuongea nao au kuwauzia bidhaa yako. Na kitu ambacho ni cha muhimu, last but not least, jua matarajio ya wateja wako. Ni lazima uweze kujua anticipation za wateja wako. What do they anticipate from me? What do they anticipate from my product? What do they anticipate? Mtu ananunua product yako kwa sababu labda anataka pengine labda in the future she want to look good. Mtu ananunua labda chemical yako au biashara yako au ananunua kitu kwenye kampuni yako labda kwa sababu anataka kwa baadaye labda umeshaahidi au labda apate bonus au incentive zozote. Mtu labda anakubaliana anakuchagua kwa sababu labda kama wewe ndio ni kiongozi mwanasiasa, anakuchagua kwa sababu anataka labda baadaye kwenye siku za usoni ni lazima angalau kidogo labda muweze kuwa na ukaribu, au anategemea unaweza kumsaidia kwenye mambo mengine mengine. Kwa hiyo ni lazima pia uweze kujua matarajio yako. All in all, last but not least, mimi naitwa Paul Magola. Popote ulipo leo na chochote unachokifanya, lazima uweze kujua wewe ni muuzaji. Mtu anaweza kukwambia mimi huwa siuzi chochote, mimi sipendi kuuza. Hakuna, wapo wanaopenda ambao hawapendi kuuza, lakini 97% ya maisha ya mwanadamu ni kuuza. 97%. Kama bado huja subscribe, hii ndio channel namba moja kwa ajili ya ujasiriamali, kwa ajili ya kuweza kufungua ubongo wako, kufungua akili yako, kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Mimi naitwa Paul Magola. In case unaona kampuni yako haifanyi vizuri, unaona biashara zako hazifanyi vizuri, unaona in case unaona kama taasisi yako haiendi vizuri, au unaona biashara yako yote haiendi vizuri, labda duka au labda ni kampuni au labda ni biashara yote au labda ni real estate au kitu chochote kile hakiendi vizuri, comment below na mimi nitaifuata comment yako and I'm able to help. Alafu takusaidia kwa gharama ndogo sana. In case umependezwa na hii presentation, you think labda inakufiti, naomba uisikize mara mbili au mara tatu, lakini pia please click share if you care. Inawezekana wewe peke yako una marafiki pia wengine ambao ungependa waweze kujifunza baadhi ya techniques au maana halisi ya uuzaji. Naomba uweze kushare hii video na wenzako, na mimi nakuhakikishia na Mungu atakubariki sana na utaweza kufika mbali sana. Mungu akubariki sana.